Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa leo. Tuanzie pale nchini Israeli mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Netanyahu ameshutumu Marekani kwa kuzuia msaada wa silaha. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amedai kwamba Marekani imekuwa ikizuia silaha zinazohitajika kwa ajili ya vita vyake dhidi katika ukanda wa Gaza. Kwenye taarifa ya video iliyochapishwa siku ya jana, Netanyahu alisema hatua hiyo ilikuwa inapunguza kasi ya mashambulizi yake katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza. Amesema hayo wakati Umoja wa Mataifa ukishutumu Israeli kwa kukiuka mara kwa mara sheria za kimataifa kwenye vita hivyo baada ya kushindwa kutofautisha wapiganaji pamoja na raia. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema siku ya jana kwamba ni wazi kwamba katika kipindi cha miezi michache iliyopita serikali ya Marekani imekuwa ikizuia silaha pamoja na risasi kwa ajili ya Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipokuwa hapo hivi karibuni alisema kwamba tulizungumza kwa uwazi, nilisema ninatamani sana msaada ambao Marekani imewapa Israeli tangu mwanzo wa vita, lakini nilisema na kitu kingine, nilisema ni dhahiri kwamba katika miezi michache iliyopita Marekani ilikuwa ikizuia silaha kwa ajili ya Israeli. Rais Joe Biden alichelewesha kupeleka baadhi ya silaha nchini humo tangu mwezi Mei kutokana na mashaka kuhusiana na mauaji ya raia katika ukanda wa Gaza. Alikiri kwamba raia walikuwa wanauliwa na aina ya mabomu makubwa ambayo Marekani ilikuwa inayapeleka pale Israeli. Hata hivyo, Blinken amesema siku ya jana kwamba mabomu hayo ya tani 2000 ndiyo silaha pekee zinazofanyiwa ukaguzi. Blinken hata hivyo aliwaambia waandishi wa habari kwamba kila kitu kinaendelea kama kilivyopangwa katika maongezi na ukosoaji wa kimataifa wa msaada huu wa Marekani. Anakuambia kwenye vita hivyo vilivyofikia mwezi wa 9 katika eneo hilo la Palestina. Mjini Geneva, Umoja wa Mataifa umesema hii leo kwamba vikosi vya Israeli huenda vikawa vimekiuka mara kadhaa misingi mikuu ya sheria za kivita na kushindwa kutofautisha kati ya wapiganaji pamoja na raia katika operesheni hiyo ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Kwenye ripoti inayochunguza mashambulizi 6 ya Israeli iliyosababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, vifo pamoja na majeruhi, mkuu wa ofisi ya haki za kibinadamu ya umoja huo Volker Turk amesema kwamba Israeli huenda ilinuia kukiuka kanuni za kutofautisha uwiano na tahadhari katika mashambulizi hayo. Zaidi ya watu 37,369 wamekufa hadi hivi sasa, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Huko katika ukanda wa Gaza kwenyewe wanasema mashambulizi ya anga pamoja na mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamasi yametikisa Gaza hii leo, huku jeshi la Israeli likitahadharisha kwamba limejiandaa na mashambulizi dhidi ya harakati za wanamgambo Hezbollah pamoja na Walebanoni kwenye mpaka wa kaskazini mwa nchi hiyo. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Wahouthi wamezamisha meli ya mizigo katika bahari ya Shamu. Meli moja ya mizigo imezama katika bahari ya Shamu baada ya shambulizi baya lililofanywa na waasi wa Yemen wiki iliyopita kupelekea meli hiyo kuachwa baharini. Kulingana na shirika la operesheni za baharini la Uingereza, wanasema meli hiyo ya MV Tutori iliyokuwa na bendera ya Liberia inayomilikiwa na Ugiriki ililengwa na drone kutoka katika bahari katika eneo la Dolinda mnamo Juni 12. Meli hiyo ni ya pili kuzamishwa na Wahouthi katika miezi ya hivi karibuni baada ya meli ya Lubmari ambayo ilikuwa imebeba maelfu ya tani ya mbolea. Meli hiyo ilizama katika bahari ya Shamu mnamo mwezi Machi baada ya mashambulizi ya makombora. Waasi wa Kihouthi wamekuwa wakifanya mashambulizi ya droni pamoja na makombora katika njia muhimu ya bahari ya Shamu tangu mwezi Novemba, wakisema kwamba wanalipiza kisasi kwa vita vya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza. Katika taarifa nyingine tunaambiwa wabunge wa Marekani wamekutana na Dalai Lama. Kundi la wabunge wa Marekani akiwemo spika wa zamani Nancy Pelosi wamekutana na kiongozi wa kidini wa Tibet Lama pamoja na serikali ya Tibeti iliyohamishoni nchini India, hatua iliyokosolewa vikali na China. Wanasema wabunge wanaongozwa na mbunge Michael M. Kalu pamoja na Pelosi walimtembelea kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 nyumbani kwake katika mji wa mlimani ulioko kaskazini mwa India. Ziara hiyo inafuatia hatua ya bunge la Marekani kupitisha mswada unaoitaka China ifanye mazungumzo na kiongozi huyo. Ubalozi wa China nchini India umelaani ziara hiyo ikisema kwamba Dalai Lama anasema sio kiongozi wa kidini bali ni mwanasiasa aliye uhamishoni anayehusika na vitendo vya kuipinga China huku akijificha kwenye dini. Anasema raia wengi wa Tibeti walio uhamishoni wanahofia kwamba Beijing itamteua mrithi wa Dalai Lama na kuongeza udhibiti wake wa Tibeti. Na kule Korea Kaskazini tunaambiwa Putin pamoja na Kim wametia saini makubaliano ya ushirikiano. Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wametia saini makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano kati ya mataifa yao wakati wa mkutano wa kilele katika mji huo. Hatua hiyo inadhamiria kutanua ushirikiano wa kiuchumi na wa kijeshi na kwa nguvu moja dhidi ya Marekani. Shirika la habari la TASS limeripoti kuwa Putin alisema kuwa wamejadili masuala ya usalama na ajenda ya dunia. Putin ameongeza kwamba makubaliano hayo yaliyotiwa saini baina ya mataifa hayo mawili yanatoa nafasi ya kusaidiana endapo nchi zao zitakabiliwa na uchokozi wowote. Vyombo vya habari vya Urusi vimesema Putin pamoja na Kim walizungumza ana kwa ana kwa karibu masaa mawili katika mkutano ambao ulikuwa umepangiwa kudumu kwa saa moja tu. Ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini inafanyika wakati ambapo kuna hofu kuhusiana na mpango wa silaha, ambapo Korea Kaskazini inaipa Urusi silaha zinazohitajika pakubwa kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraini, ili nayo Urusi imsaidie Korea Kaskazini kwenye teknolojia. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana. Kumbuka matangazo haya hapa moja kwa moja tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika tuangalie ambayo yanaendelea huku kwetu Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka Sudani ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa unachunguza utumwa wa ngono kule Sudani. Kikosi kipya cha uchunguzi cha Umoja wa Mataifa kinachunguza dhuluma katika vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani. Kimesema kinafuatilia ripoti za kutumbukizwa watu kwenye utumwa wa kingono. Vita vimeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja kati ya jeshi la serikali linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah pamoja na vikosi vya RSF vinavyoongozwa na naibu wake wa zamani Jenerali Dagalo. Tume huru za kimataifa ya kutafuta ukweli ya Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa hivi karibuni imepokea ripoti za kuaminika kuhusu matukio mengi ya unyanyasaji ya kingono yanayofanywa na pande zinazopigana. Mkuu wa ujumbe huo Mohamed Chande Othmani ameliambia Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva kwamba wanawake pamoja na wasichana wanaendelea kukabiliwa na mateso ya kubakwa na magenge, kutekwa nyara na kuingizwa katika ndoa za kulazimishwa. Kikosi hicho kipya cha uchunguzi cha Umoja wa Mataifa mpaka sasa kimewahoji waathirika wapatao 80 wakiwemo wanaume pamoja na wavulana. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kuapishwa kwa muhula mwingine Afrika Kusini. Rais mteule wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anatarajiwa kuapishwa mchana huu ili kuanza muhula mpya kama rais katika hafla inayofanyika katika mji wa Pretoria. Anasema hatua hiyo ni baada ya chama chake cha ANC kufikia makubaliano ya kuunda serikali ya umoja wa kimataifa. Wabunge walipiga kura kwa wingi kumchagua tena Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 wiki iliyopita baada ya kumalizika uchaguzi mkuu Mei 29 ambao haukutoa mshindi wa moja kwa moja. Ramaphosa Kuhudumu muhula mpya wa miaka 5 katika hafla itakayohudhuriwa na wabunge, viongozi wa kigeni, viongozi wa kidini na kimila pamoja na wageni wengine katika majengo ya makao makuu ya serikali. Ofisi ya Rais imesema takribani wakuu wa nchi 18 za Afrika watahudhuria sherehe hizo. China, Misri, Cuba, Zimbabwe na mamlaka za Kipalestina ni miongoni mwa nchi zitakazowasilishwa na maafisa wa ngazi za juu, imesema katika taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, turudi moja kwa moja mpaka nchini Kenya pale ambapo tunaambia watu 200 wamekamatwa katika maandamano ya ongezeko la kodi nchini Kenya. Zaidi ya waandamanaji 200 wamekamatwa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika maandamano yanayoendelea ya kupinga mapendekezo ya kuongeza kodi katika mswada wa sheria ya fedha unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni. Mashirika ya kiraia yamesema kwamba maandamano hayo ya mpango wa waandamanaji kukaa nje ya majengo ya bunge utaendelea licha ya kukamatwa kwa waandamanaji 210. Kamanda wa polisi wa Nairobi amesema kwamba hakuna kundi lolote lililopewa kibali cha kufanya maandamano katika mji mkuu huo licha ya kwamba Wakenya wamehakikishiwa haki ya kuandamana kwa amani katika katiba. Kamanda huyo amesema waandamanaji wanatakiwa kuwalifu polisi mapema, kitu ambacho hawakukifanya. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwasambaza mamia ya waandamanaji siku ya jana, anakuambia na hali iliyolazimisha wafanyabiashara kufunga biashara zao kwa muda kuhofia mali zao kuporwa. Baadhi ya mapendekezo ya kuongeza ushuru katika mswada huo yalitupiliwa mbali siku ya jana baada ya wabunge wa chama tawala kufanya mkutano na Rais William Ruto. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, amewasili nyumbani kwa rasi wa Kilimanjaro kuhani msiba. Mzunda akiwa na dereva wake Alphonse Edison mwenye umri wa miaka 54 walifariki siku ya jana Juni 18 kwa ajali ya gari iliyotokea majira saa 8:30 mchana katika eneo la njia panda ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, wakati akienda kumpokea makamu wa rais Dr. Philip Mpango aliyekuwa akielekea katika mkoa huo kikazi. Makamu wa rais Dr. Philip Mpango amewasili nyumbani kwa aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro marehemu Tixon Mzunda mwenye umri wa miaka 56 aliyefariki kwa ajali ya gari pamoja na dereva wake siku ya jana katika mkoa wa Kilimanjaro. Mzunda akiwa na dereva wake Alphonse mwenye umri wa miaka 54 walifariki siku ya jana kwa ajali ya gari iliyotokea mchana katika maeneo ya njia panda. Makamu huyo wa rais amewasili nyumbani hapo maeneo ya Shantown mjini Moshi majira saa 6:40 mchana akitokea katika mkoa wa Arusha. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana usiku na kamanda wa mkoa huo, amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari aina ya Scania mali ya Orange Gesi, anakwambia kushindwa kulimudu gari lake na kwenda kugonga gari la rasi na kusababisha vifo hivyo hapo hapo. Mpaka sasa ratiba mazishi bado haijatolewa na kwamba inatazamiwa kutolewa muda mfupi ujao na mkuu wa mkoa katika mkoa huo Nurdin Babu. Naam, mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili ambao tuko tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi. Chao.